Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa ambapo Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuzuru Israeli Jumatano kuthibitisha kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israeli. Hayo yakijiri, miito imeongezeka kwa Israeli kufungua njia kuruhusu misaada kuingia Gaza. Ziara hiyo ya Rais Joe Biden wa Marekani nchini Israeli siku ya Jumatano imetangazwa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken, ambapo Blinken amesema Rais Biden atathibitisha tena uungwaji mkono thabiti wa Marekani kwa Israeli na kujitolea kwa Marekani kwa usalama wa Israeli. Blinken ameongeza kuwa Israeli ina haki na wajibu wa kuwalinda raia wake dhidi ya Hamas na makundi mengine ya kigaidi na kuzuia mashambulizi ya siku za usoni. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali ikiwemo ya DW imebainisha kwamba Blinken amezungumza na waandishi wa habari na amekubaliana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuhusu mpango utakaowawezesha misaada ya kibinadamu kuwafikia raia ndani ya Gaza. Blinken aliyerudi Israeli baada ya ziara yake katika baadhi ya mataifa ya Kiarabu kwenye kanda hiyo alifanya mazungumzo ya zaidi ya saa 6 na baraza la mawaziri la vita la Israeli hadi usiku wa manane. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari baada ya kukutana na Blinken, waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant alisema kuwa hivi vitakuwa vita vya muda mrefu, gharama itakuwa kubwa, lakini tutashinda kwa ajili ya Israeli na Wayahudi na kwa maadili ambayo nchi zote mbili, Israeli na Marekani, zinaamini. Itakumbukwa kuwa katika taarifa ya jeshi la Israeli ilibainisha kwamba kundi la Hamas linawashikilia mateka takribani 200 katika ukanda wa Gaza. Idadi hiyo iliyoongezeka mateka imejiri mnamo wakati Israeli inajiandaa kutuma vikosi ndani ya operesheni Gaza kwa lengo la kuliangamiza kundi la Hamas. Daniel Hagari ambaye ni msemaji wa jeshi la Israeli amesema familia za watu wanaoshikiliwa mateka zimepewa taarifa. Watu hao walishikwa mateka wakati wanamgambo wa Hamas walipofanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7. Hagari amesema juhudi kwa ajili ya wanaoshikiliwa mateka ni kipaumbele cha juu kitaifa na kwamba jeshi pamoja na taifa la Israeli kwa jumla zitafanya juu chini usiku na mchana kuwarudisha nyumbani. Hizi ni habari za kimataifa kupitia Ayo TV juu ya mzozo unaoendelea baina ya Israeli na Palestina huko ukanda wa Gaza kuhusu kundi la Hamas. Mimi naitwa Mika Naba, endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.